Jeshi ni moja ya kitu ambacho kinaweza kusaidia nchi kuwa na amani na kuendelea kuwa kubwa muda wote na saa yote katika mambo ya kiusalama. Zifuatazo ni baadhi ya nchi Afrika ambazo zinafanya vizuri katika jeshi, au kwa maana nyingine zimewekeza nguvu kubwa katika kitengo cha jeshi. Hapa nikizungumzia usalama zaidi. Nchi ya kwanza, Misri. Kwa jumla, Misri ndiyo taifa linaloongoza kijeshi barani Afrika kutokana na ukubwa wa jeshi lake. Taifa hilo limewekwa katika namba ya 12 kote duniani katika uwezo wake katika sekta ya jeshi. Jeshi hilo la Misri linamiliki majeshi kadha, mfano jeshi la majini, jeshi la angani. Takribani wanajeshi 500,000 wanahudumu katika jeshi hilo, ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya taifa lolote barani Afrika. Mbali na idadi kubwa ya wanajeshi wake, taifa hilo pia lina magari 10,000 ya kijeshi, magari 60,000 kimkakati ya kivita, ndege 192 za kijeshi na visima vingine vya mafuta. Hakika utagundua ya kuwa kila taifa lina misingi yake, na hiyo inapatikana huko nchini Misri, wakiwa kinara katika ishu za kijeshi. Taifa la pili ni Algeria. Sawa na mataifa mengine Afrika Magharibi, Algeria imefanikiwa katika mpaka wake mkubwa wa maji unaoipa fursa kubwa. Taifa hilo linasifika kwa jeshi la ardhi, angani pamoja na majini. Hata hivyo, taifa hilo limeorodheshwa la 27 duniani kote. Algeria ina takriban wanajeshi 130,000. Watu hao wote wanahudumu katika jeshi hilo na ina magari zaidi ya 2,000 ya kivita. Taifa hilo hata hivyo linakumbukwa na mzozo baada ya rais wake wa miaka mingi kujiuzuru, lakini jeshi limepata sauti, uzoefu na udhibiti wa ghasia za wenyewe kwa wenyewe zikiendelea. Hiyo ni Algeria. Lakini ukikaa Tanzania, kwa mtu yoyote anayeishi Tanzania, huwezi kushangaa kusimulia au kutaka kwenda kwa Madiba. Ukizungumza kwa Madiba, hapa nazungumza South Africa. South Africa wanasimama nafasi ya tatu kwa ulinzi au katika sekta ya jeshi, kwa kuwa taifa hilo halijakumbwa na mzozo wa kivita kwa muda mrefu sasa. Inatumia jeshi lake lililopiga hatua kiteknolojia kuweka amani, ushirikiano wa kimataifa na kadhalika. Ukosefu wa mizozo haujazuia taifa hilo kujitengenezea jeshi lake zaidi ya dola bilioni 4.6. Ndege zao za kivita vya majini zinamiliki teknolojia ya kisasa. Jeshi la Afrika Kusini linazungumzwa sana katika teknolojia na wamebobea sana katika teknolojia. Na taifa namba 4 ni Nigeria. Taifa hilo la Afrika Magharibi linakuwa linakabiliwa sana na wapiganaji wa Boko Haram siku nenda rudi, lakini zaidi na mizozo ya kisiasa ikiliandama taifa hilo. Licha ya ufanisi mkubwa kupatikana katika awamu ya kwanza ya Rais Buhari, lakini jeshi hilo limekuwa ni jeshi ambalo linazungumzwa au kuzingirwa pata vita ya wenyewe kwa wenyewe. Lakini licha ya hivyo, ndiyo linakuwa namba 4 katika bara la Afrika katika kuwa kipaumbele kikubwa. Nigeria hawajawa nyuma licha ya Boko Haram kuendelea kufanya kazi zao Nigeria kwa miaka mingi sasa. Ethiopia ndilo taifa pekee lisilo na mpaka wa majini kati ya mataifa matano bora yenye uwezo mkubwa wa kijeshi. Taifa hilo limeelekeza rasilimali yake kuu kujenga jeshi. Mtandao wa GFP haufutilii mbali mataifa yasiyo na mpaka wa majini kwa kutokuwa na jeshi la wanamaji. Waziri Mkuu Abiy Ahmed amekuwa na uhusiano mzuri wa kijeshi tangu alipochukua madaraka, huku wanajeshi wakionekana wakitembelea baadhi ya miradi ya waziri huyo na akiwaeleza maono yake kuhusu taifa hilo. Taifa hilo kwa miaka kadhaa sasa limekumbwa na mzozo wa wenyewe kwa wenyewe. Uwezo mkubwa wa kijeshi unaodhibiti baadhi ya majanga, mfano wapiganaji wa Al-Shabaab, ndilo taifa lililokuwa lina wanajeshi 140,000 huku watu milioni 2 kila mwaka wakifikia umri wa kujiunga na jeshi.
Na hiyo ndiyo nchi ya Ethiopia. Morocco. Mapema mwaka jana, Mfalme Mohammed V1 alitoa wito kwa serikali kusajili raia 10,000 wa Morocco kuhudumu jeshini kwa lazima kwa mwaka mmoja, na idadi hiyo ilitarajiwa kuongezeka hadi 1500 hadi kufikia mwaka 2020. Jeshi la kifalme lina wafanyakazi 196,000. Pia lina ndege 291, magari 2720 ya kivita, vifaru 1109, manowasari 121. Jeshi hilo pia lilianza mazoezi ya kijeshi ambako lilipewa jina na Marekani African Lion mwaka 2019 mnamo mwezi Machi, ambalo ilijenga ili kuzuia ugaidi. Sudan. Pengine hii ni nchi ambayo inashika nafasi ya 8. Ni nchi iliyoleta utata katika kuzingirwa kwake kwenye orodha hii ya mwaka huu. Mashujaa wamegeuka na kuwa mamadhuri baada ya maandamano ya muda mrefu, waandamanaji kuamka kutia kamba makao makuu yake. Jeshi lilimuondoa kiongozi Omar al-Bashir aliyekuwa anahudumu kwa kipindi kirefu. Baada ya kuweka nguvu kubwa, ndipo wanashika nafasi ya 8. Hata hivyo, wiki chache zilizopita kumekuwa na taarifa ukatili wa kijeshi huko Sudan. Mazungumzo kati ya wawakilishi na raia, wanajeshi wanagonga miamba. Na hiyo ndiyo Sudan. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha ya vita ya muda mrefu ya nchi hiyo, lakini bado inakuwa nchi namba 9 barani Afrika kushika nafasi za juu zaidi katika jeshi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni ya pili kwa idadi kubwa ya watu ambao ni milioni 86. Umoja wa Mataifa bado una wanajeshi wake kwa sababu vikosi haviwezi kukabiliana nao. Operesheni za kuleta amani kikamilifu, mabadiliko ya kiusalama nchini humo yalianza 2003 baada ya kipindi cha vita ya wenyewe kwa wenyewe, na bado inakabiliana na juhudi za washirika wake wa kijeshi wa nchi za nje kama taasisi ya usalama ya kimataifa. Nchi hiyo ina wanajeshi 134,000, ingawa licha ya idadi ndogo bado ni nchi yenye misingi ya kijeshi kweli kweli. Na baada ya hapo, ngoja nimalizie taifa la mwisho, Libya. Hakujawahi kuwa na amani wala udhibiti katika eneo la Afrika Kaskazini tangu kung'olewa madarakani kwa Muammar Gaddafi. Libya imekuwa katika mapigano ya wenyewe kwa wenyewe tangu kuuawa kwa Rais Gaddafi. Jeshi hilo lina vifaa imara, bila shaka ni kutokana na pesa ambazo chanzo chake ni uuzaji wa mafuta. Nchi hiyo sasa hivi imegawanyika katika Tripoli na Jenerali Aliasi. Jenerali Haftar anaungwa mkono na nchi za magharibi zenye nguvu kama vile Marekani. Sasa Libya imekuwa bado licha ya msongamano na vita ya muda mrefu toka Muammar Gaddafi afe, lakini inakuwa taifa la 10 kwa ujeshi au kuongoza kwa jeshi barani Afrika. Mimi naitwa Sigfrid Sebastian na leo nimekusogezea mataifa yanayofanya vizuri katika jeshi.